Uelewa ambao sisi binadamu tumekuwa nao kuhusu power and character ni kitu ambacho kidogo kimekuwa na utata, na mimi nitajaribu kuonyesha utata huo kwa sehemu fulani, ili angalau tuwe kwenye peji moja ya kuelewa kitu vile kinapaswa kukielewa. Okay? Somo letu ni muhimu sana na linahusu, kama nilivyotangulia kusema, linahusu tabia na nguvu, your character and power, how those two things are connected in one way or another in someone's life. Na unajua somo hili watu wanaweza kali associate na vitu mbalimbali, lakini mimi ninatazama Biblia hasa na sitazami mambo ya siasa wala mambo yoyote usio siasa. Kwa hiki ninachoenda kukizungumza hapa, tafadhali sana usikitafsiri katika mlengo wa siasa, kitafsiri katika mlengo wa imani na misimamo katika Mungu. Itatujengea angalau taswira nzuri yenye kupendeza na kuwafanya wote ambao watatazama waweze kuwa na uelewa sahihi ambao mimi hasa ambaye ndio ninayesema nilikuwa na lengo la kufundisha hivyo na si vile ambavyo wengine wataweza kusema. Kipindi fulani Rais mstaafu Mheshimiwa Jakaya Mrisho Kikwete aliwahi kuzungumza na kufundisha kwenye moja ya mikutano yake akiwa anazungumza, na akatolea mfano akasema, jamani, sisi kama Tanzania nchi tunaposaidiwa na mataifa ya Ulaya, msitegemee kwamba hawa watu wanatusaidia bure tu. Wanatusaidia kwa sababu na wao wanatarajia wapate kitu. Alafu kisha akaendelea kusema ndio jamani, huwezi kula bila kuliwa. Sawa. Kwa hiyo watu waliomsikia wakacheka sana, akasema mimi sipo huko, simaanishi hivyo. Na watu wakacheka kweli. Well, it was some kind of a joke ambayo ili hamsha hamasa za watu, kwa sababu binadamu tuna mawazo tofauti tofauti sana. Kwa hiyo nikuombe tu kwamba nitakachokizungumza mimi kuhusu power and character, tafadhali don't associate it with whatever will bring or link in your mind. Tafadhali focus na kile ambacho mimi nitakizungumza au kufundisha mahali hapa. Naomba nikukaribishe sasa tuweze kuanza kama ifuatavyo. Kwa hiyo haraka haraka tutazame picha ya kwanza ifuatayo. Nataka nikuonyeshe picha hii. Unaona huyu unayemuona kwenye picha hii, najua ni mtu wa miraba minne, na wanawake wengi sana wanapenda wanaume wenye namna hii. Ne? Najua kila mwanamke atasema wow, sababu huyu ndiye mwanaume wa ndoto za wanawake wengi sana, kwamba wanawake wengi wana perception, sawa, wana perception kwamba a good man ni lazima awe muscular, lazima awe bouncer, lazima awe na nyama, awe miraba minne, fua fua, umeelewa? This is a mindset of women and this is how women perceive a good man. Na wanawake wengi humtamani mwanaume mwenye nguvu, sababu tafsiri ya nguvu kwao ni muonekano mkubwa, kifua na misuli na kadhalika. Ndiyo tafsiri ya nguvu kwa asilimia kubwa sana ya wanawake. Kisha nitakuonyesha mtu mwingine wa pili uweze kumtazama, na pia alafu baada ya kuona picha yake ambaye ndio huyu nimemweka hapa pembeni yangu. This is a very normal guy, sawa, by appearance, lakini pia unamuona mwili wake, fizikia yake, he is just normal. Hana kitu cha ajabu, hana kitu kikubwa cha kutisha, wala hana kitu cha kufanya wewe useme wow, tofauti na yule jamaa wa miraba minne ambaye kila aliyemuona alisema oh, wow, this guy is awesome, unaelewa? Kwa hiyo huyu ni mwanaume wa pili ambaye hana misuli, hana kifua kikubwa, hana muonekano kama ambao tumemtazama kwenye yule wa kwanza, muonekano ambao yumkini mtu akamstaajabu na kusema wow, umeelewa? Hana huo muonekano, lakini pia kukosa kwake misuli huenda kukamfanya aonekane huyu ni mtu dhaifu tu ambaye hana afya, labda ana shida ya utapiamlo na kadhalika, kwa sababu tu ya udogo wake, mbamba wake na kadhalika. Lakini yupi kati yao wawili, labda sasa nikikuuliza swali hili kwamba kati ya picha hizi mbili za watu wawili niliokuonyesha, ni yupi kati yao wawili hawa anaonekana kuwa ni mtu mwenye nguvu? Wewe unaweza kumcategorize kwamba huyu jamaa ana nguvu kweli, yani this is a powerful man. Unasema this is a powerful man. Yupi kati ya hao wawili? Yule wa kwanza mwenye misuli au huyu mwenye bwana kimbaumbau, mwenye shingo imemnyooka, utafikiri mgonjwa ambaye ametoroka kule Muhimbili.
Sasa ukiuliza swali hili, kati ya wawili hawa ni yupi mwanaume mwenye nguvu, a very powerful man, jibu lako lazima nitakuuliza linatazama nini hasa. Jibu lako ukisema mwenye nguvu, mwanaume mwenye nguvu ni huyu mwenye misuli, sawa. Ukiniambia mwanaume mwenye nguvu ni huyu mwenye misuli, nitakuuliza pia kwamba unatazama nini? Ni kitu gani kimekuongoza kudhani kwamba huyu mwenye misuli ndiye mtu mwenye nguvu? Okay, na sasa wawili hawa, watu hawa wawili au wanaume hawa wawili ni mfano wa Samsoni na ni mfano wa mtu aliyekuwa akiitwa Yusufu ndani ya Biblia. Na kwa nini nimemchukua Samsoni na Yusufu? Kwa sababu ningemchukua Daudi na Goliati, ningekuwa na create mazingira ya politics. Na najua watu wengi msingemtazama Daudi, sawa, msingemtazama Daudi, msingemtazama Goliati, kwa sababu Goliati alikuwa ni Mfilisti. Kwa hiyo wengi mkisema Daudi is the best, yani regardless ya kwamba Goliati alikuwa ni muscular man. Kwa hiyo nimeamua kumchukua Samson ambaye alikuwa ni mtumishi wa Mungu, lakini pia nimeamua kumchukua na Yusufu ambaye pia alikuwa ni mtumishi wa Mungu. Lengo langu nisitengeneze mazingira ya wewe kusema kwamba bwana unajua, I think Goliath is Samson is better than Goliath. Sawa, kwa nini? Kwa sababu Goliath alikuwa ni mpagani. Sasa wawili hawa wote ni watu wa Mungu. Wawili hawa wote ni watu wa Mungu, wote ni wacha Mungu na wote walikuwa wakilitumikia kusudi la Mungu. Na mimi nataka nikuongoze tu kuona kile ambacho najaribu kukisema kwenye fundisho hili la a powerful man and vis-a-vis I mean mtu mwenye nguvu na tabia yake, tabia na nguvu za mwanaume, sawa. Okay, nini kinamfanya mwanaume kuwa na nguvu kati ya viwili hivi? Je, is he being threatening, being powerful, being this is scary man ambaye limejaajaa? Tunaona watu wengi wanalindwa na majitu ya mavifua namna hii. Kitu cha ajabu kabisa, ukienda kwenye taifa kama mataifa makubwa kama Marekani, watu wanaomlinda rais si watu wenye manyamanyama, sio watu wenye mamasikila, ni watu wenye akili. Huku Afrika kwa sababu kila kitu tunatumia mabavu ya mwili, ndio maana wasanii wengi wa muziki wanalindwa na majitu yenye nyama. Yaani kweli bounce ni Kongo. Labda wanawatumia watu hawa kwa ajili ya kuwasaidia kusukuma watu in case inatokea vurugu. Sijui kama this is their perception ya wao kuchagua majitu mabeba vyuma ambayo yamejaajaa mwili namna ile, ili kuwa walinzi wao. Sijui lengo lao ni nini hasa, lakini mimi nitakuonyesha tu kati ya wawili hawa. Sasa yule mtu wa kwanza ambaye nilikuonyesha alikuwa na miraba minne, ambaye picha yake kama unavyoitazama pembeni yangu hapa, yeye ni mfano wa Samson. Sawa, yeye ni mfano wa Samson. Samson anaweza kuwa ni mfano mzuri sana wa viongozi wengi, sawa, wa kidini na kisiasa pengine katika kizazi chetu cha leo. Comrades kutaka kusema siasa and such, lakini mezea hiyo. Kwa hiyo Samson anaweza kuwa ni mfano mzuri sana wa viongozi wengi wa kisiasa na viongozi wengi wa kidini katika kizazi chetu hiki cha leo. Excuse me. Na viongozi hawa wana kila muonekano wa kujaa mamlaka. Unajua kama alivyokuwa Samson, very muscular, very strong man. Wana muonekano wa kujaa mamlaka, wanajua kuongea, they can explain themselves very well, wanajua kusimama kama viongozi wenye kutisha, wenye kuogopesha watu. Unajua kusimama kama Idi Amin vile, mimi hapa I'm going to kill anyone who do this. Yeyote anayefanya hivi nitamuua, mimi nitamuua. Kwa hiyo wanatengeneza mazingira ya kuogopwa ili wanapotokea basi watu waogope. Kwa hivyo wamejitengenezea mitazamo kama ya Samson kwamba very scary man. Samson alikuwa akitokea mahali Wafilisti wanachimba, wanaingia polini kwa sababu Samson alikuwa anatisha. Licha ya kwamba Samson alikuwa na mwili mkubwa, lakini bado Samson alikuwa na nguvu za ajabu, alikuwa na uwezo wa kutenda mambo ambayo binadamu wa kawaida hawakuwa wakiyafikiri kwamba kuna mtu anaweza akayafanya au kuyatenda. Kwa hiyo tunaona wana uwezo, wanajua kusimama kama viongozi wanaotishia na kuogopesha watu. Lakini pia tunamwona Samson yeye kama taswira ya sanaa ya uchamungu. Hawa watu hawa wana usanii wa kumcha Mungu ndani yao. Kwa lugha nyingine nasemaje? Nasema kwamba Samson ni mtu ambaye alikuwa na image ya kumcha Mungu, lakini mambo anakuja kuyafanya mwishoni mpaka anaanguka, wanakwenda kumtoa macho yake. Ni wazi kabisa Samsoni alikuwa na hila ndani yake, na regardless ya kwamba Mungu alimtumia kwa makusudi yake, lakini Samson alikuja kufeli na alifeli katika taswira ambayo haikuwa njema.
Now, viongozi hawa pia wenye sura ya Samson wana CV bora sana ambazo wanadi vema kwa mitazamo ya nje. Sawa, CV zao mwa classic. Ukikaa kumsikia mambo anayoongea na jinsi anavyomtaja Mungu utasema hatujawahi kupata kiongozi mcha Mungu kama Samsoni. Lakini ukweli kabisa nyuma ya kutajwa Mungu huko kuna siri ya mambo mengi sana yamefichika na kadhalika na kadhalika. Lakini pia watu hawa ni watu ambao wamejimwambafai sana katika vitu vya gharama, kuvaa suti za bei ghali, kutembelea magari ya kifahari, kuwa na simu za bei mbaya zenye 4G na 5G whatever. Lakini pia watu hawa wametengeneza image fulani kwenye jamii ambayo image hii inawachora wao kama watu wenye nguvu, watu wasioweza kusogelewa wala kuguswa kwa namna moja au nyingine. Watu hawa ni mfano wa Samsoni. Lakini tuje kwa upande wa pili wa yule bwana kimbaumbau tulimtazama. Huyu yeye nimesema atakuwa ni mfano wa Yusufu au Joseph kwenye Biblia. Kitabu kile cha Mwanzo ukisoma utamkuta Yusufu ambaye alipendwa sana na baba yake, lakini ndugu zake wakaamua kumuuza utumwani Misri, na alivyoenda utumwani kule Yusufu tunaona namna anavyoinuka kutoka kwenye mavumbi kuelekea kwenye kuwa waziri mkuu. Haikuwa safari ndogo, haikuwa safari nyepesi. Yote hiyo inatuthibitishia kwamba tabia ni bora zaidi kwenye maisha ya mtu kuliko muonekano wake wa nje. Lakini Yusufu huyu ambaye huyu ni naye pia ni mwanaume kama alivyo Samsoni, lakini yeye ana sifa kubwa sana ya kuitawala tabia yake na utu wake wa ndani. Tunamwona Yusufu anakuwa salama nchini Misri kwa kukataa kulala na mke wa Potifa. Unaona Yusufu anagoma kubinuka sarakasi na Mrs. Potifa. Sio kwa sababu Yusufu hakutaka, sio kwa sababu mke wa Potifa kuwa mzuri. Sisi wote tunajua vema kabisa kwamba wanawake wa Kimisri ni wanawake awesome. Ukimkuta mwanamke mzuri wa Kimisri, kwa kweli they are so beautiful women. Mimi have been there and I'm telling you the Egyptians, they are mwa, mwa, mwa kabisa. Yeah. Kwa hiyo Yusufu si kwamba tu hakumpenda yule mwanamke au sio kwamba eti that woman she was not attractive mpaka Yusufu amkatae. No, Yusufu alikuwa alimpenda, she was a beautiful woman, lakini Yusufu he was a man who manages his character. Tabia yake hakuiruhusu iweze kumtawala kwa sababu labda alikuwa na malengo na maono makubwa sana kwenye maisha yake yalompelekea yeye kupuuza kila kitu pamoja na yeye kufanya ngono na mke wa Potifa. Lakini pia kwa haraka haraka tu unaweza ukaona ya kwamba Yusufu hakumkataa mke wa Potifa kwa sababu ya nyingine yoyote ile, ila alimkataa mke wa Potifa kwa sababu ya kuyalinda maono aliyokuwa nayo. Okay. Sasa upande wa Samsoni, yeye huyu Samsoni, unajua watu viongozi wenye mfano Samsoni, manake wenye physical appearance, watu wale mabouncer, wale ambao wanaonekana kwa mtazamo wa nje kwamba they are very powerful. Mnielewe kabisa, by using the image of a person with muscles. Lengo langu kubwa lilikuwa ni kukuonyesha wewe aina ya wanaume ambao wana nguvu, wana mamlaka, they are very powerful by appearance. Yaani ukimtazama tu unasema wow, this guy is very powerful. That is not power. Umenielewa? Powerful ambao unaweza kuiona wewe kwa kumtazama mtu uso wake, kwa kumsikia akipiga ulumbi, kwa kumsikia akiongeongea maneno na kutishia watu, kutaka kwamba atawaua na kadhalika, then you say this guy is powerful. That is not power. The base of power is not based on what people say, it's not based on what people look. Yani maana yake appearance yangu haiwezi kudetermine kwamba mimi nina nguvu. Na ndio maana ukifuatilia kwa sehemu kubwa sana utagundua mashoga wengi sana, mashoga wengi, mashoga gays wengi ni watu wana muscles. Yani unaweza kukuta lina jitu liko mbavu kweli kweli, lina minyama, limevimba, jitu la mazoezi, lakini shoga. Ni changamoto kubwa sana kwa sababu appearance zetu sisi hazidetermine wala hazidescribe sisi ni watu wa namna gani. Hii ni kusema muonekano wetu sisi huwa na lengo la kuwavutia wanadamu na sio Mungu. Muonekano wowote, binadamu yote ambaye anahangaika na mambo ya usio mwili, anahangaika na uso kujipodoa, anahangaika na kujipakapaka makrimu, lengo si ili Mungu apendezwe na muonekano huo, bali wanawake wengi wanaohangaika na nyuso zao, kucha, muonekano, huwa wanafanya vile kwa ajili ya kuwapendeza wanaume zao, kwa ajili ya kuwapendeza wanaume ambao wamewazunguka. Lakini pia wanaume wengi sana wanaohangaika kubeba vyuma, kama sio mashoga ambao waga wanafanya hivyo ili wawavutie wanaume wengine, basi pia wanaume hawa ambao huwa wanabeba vyuma ili wajae vifua, ili wajae miili, ni kwa sababu ndani yao huwa wana inferiority complex na kujiona ya kwamba wao sio wanaume kamili, na nataka natamani kwamba ili niwe mwanaume kamili I have to body structure myself, lazima niutengeneze mwili wangu ili watu wanione mimi kama mwanaume. Now Wakati mwingine sio kitu rahisi sana. Sio kitu rahisi sana mtu kuelewa unapozungumza au unapojaribu kuelezea characteristics hizi, si rahisi sana mtu kuelewa. Unajua, mara nyingi watu wengi huwa wanajifeel ndani yao kuwa empty, wanajifeel ndani yao kuwa wako tupu, kuwa wako uchi, kuwa hawana ule ukamilifu, ile perfection ndani yao, wanaisikia, wanafeel kwamba haimo, na wanadhani ya kwamba the perfection can only be brought by us bodybuilding ourselves up. Na hiyo ndio shida kubwa sana. Hata wanawake wengi wanaohangaika na sura na muonekano yao, wengi wanatafuta attention. Unaona mwanamke anapohangaika kuvaa, anahangaika kuchana nywele, leo kabadilisha wigi hili, kesho kaweka wigi hili, mwanamke ana mawigi manne matano, she's looking for an attention. Unaona wanawake wengi wanatafuta attention. Mwanamke kukaa anajipodoa, anahangaika na uso, yani uso mara kapaka cream hii, mara kapaka poda hii, mara kanunua mafuta haya, mara kaeka hivi, mara kavaa hivi, mara kaeka hivi, mara kapunguza sketi ilikuwa ndefu anaifanya iwe fupi. Yote haya ni kwa sababu huyu mwanamke ana shida huyu mwanamke ana dhiki na attention, manake she's looking for someone to pay attention to her. Kwa hiyo this is how wanabinadamu wengi huwa wanahangaika na physical appearance. Kwa hiyo physical appearance yoyote ile haimpendezi Mungu, wala Mungu has nothing to do with it. Kwamba wewe ukipambana, unaona mimi nimepambana, nimevaa shati, unapambana nipige shati langu pasi, sasa kuvaa shati nimejikunja kunja, nataka nioge, midomo yangu nipige mswaki, nataka niweke macho yangu safi, kila saa ukikaa mbele unajisafisha safisha macho. Lengo si kumpendeza Mungu, kwa sababu mambo hayo yote hayana utukufu katika Mungu. Mambo hayo yote yana lengo wewe kuwapendeza binadamu, kwa sababu you're going to meet people, you want people to be impressed by you na kadhalika na kadhalika. Kwa hiyo unaona powerfulness is not based on how someone appears, lakini powerfulness is based on another thing ambayo tutaizungumza hapa, of which is character. Lakini Yusufu yeye hana muonekano, lakini anao utu ndani yake, ana utu, yani ile tabia njema, a good character ndani yake ambayo haionekani kwa macho ya nyama, kwa sababu character huwezi kuiona kwa macho ya nyama, ni kitu hakionekani kwa macho ya nyama. Hivi maisha yake yote huyu mtu ambaye anaishi kuimanage character yake huwa anaishi kutafuta kumpendeza Mungu kwenye maisha yake na sio kitu kingine chochote kile. Watu wote ambao wanaishi maisha ya kutaka binadamu wengine wawaone ni binadamu ambao wanatafuta kuwapendeza wanadamu na sio kumpendeza Mungu. Lakini Yusufu yeye aliishi kumpendeza Mungu. Nao unaweza kanielewa sasa ninaposema ya kwamba power kama power, kutaka kuonekana kuwa nadhifu au kuwa mtu mwenye nguvu na kujimwambafai na kuwapendeza wanadamu na kadhalika, vyote hivi vinaweza kuwa categorized kwenye sentence moja tu kusema mtu hutafuta kuwapendeza wanadamu, lakini tabia ya mtu humpendeza Mungu. Unaweza kufanya haya mambo yote na madoido yote kwenye maisha yako, lakini lengo ni moja tu, unataka kuwafurahisha binadamu na sio Mungu, kwa sababu Mungu hafurahishwi na mambo yote ambayo tunayafanya sisi physical. Mambo yote ambayo tunafanya sisi physically, Mungu hana utukufu nayo. Uvae vizuri, upige mswaki, unyooshe nguo na kadhalika. Well, ni mambo ambayo huwa yanatoka kwenye tabia ya mtu in such, lakini mambo haya yote huwa na lengo la kutaka binadamu watuone sisi na wawe impressed na muonekano wetu. Ndio maana tunapaka tuna spray perfume za bei mbaya, tunavaa nguo za bei ghali, tunakuwa na mawigi mia kidogo. Yote hii tunataka ku draw attention ya watu fulani out there. Nao kila mmoja wetu sasa ana uhuru wa kuchagua nani anataka wamuone na kumsifia. Unaweza kutaka Mungu akuone na kukusifia na kukupa heshima na utukufu, lakini pia unaweza kutaka wanadamu wakuone na kukusifia. Lakini ukitaka watu wakusifu na kukupongeza, jua huwezi kumpendeza Mungu kabisa. Kwa nini? Kwa sababu atakaye kuwapendeza wanadamu hawezi kumpendeza Mungu. Jambo hili tunaliona kwa Sauli, Sauli mfalme. Unaona Sauli mara kadhaa alienda kinyume na sheria ya Mungu. Katika kitabu kile cha Samueli wa kwanza ukikisoma utagundua sehemu nyingi sana Sauli, maagizo ambayo Nabii Samuel alikuwa anampa kwamba fanya hivi, Sauli alikuwa atekelezi, na sababu alizokuwa akimpa Samueli ni kwamba anamwambia niliogopa watu wasingenielewa. Kwa hiyo kuna baadhi ya mambo Sauli alikuwa anayafanya si kwa sababu Mungu ametaka, lakini alikuwa anafanya kwa sababu alikuwa anaogopa watu wasingemuelewa. And this is one of the biggest problem ambayo unaweza ikakutana na wewe kwenye maisha yako pia, au maisha ya wote ambao wanaishi kwa kuzunguka pia. Now uamuzi ni wako, kila mtu mmoja mmoja, nani anataka kumpendeza. Uamuzi ni wa kila mtu mmoja. Unaweza ukachagua leo hii kwamba you want to impress people ama unataka kumimpress Mungu. Kushindwa kuchukua hatua ya kuamua nani uishi kwa ajili yake, either wanadamu au Mungu, ndio kumepelekea kwa sehemu kubwa sana binadamu kukwama, sababu wanataka vyote kwa wakati mmoja. Yaani kushindwa kufanya choice kwamba mimi nataka niwe mtu wa Mungu, nataka nimuishie Mungu, Sawa, kushindwa kufanya huo uamuzi kwamba either mimi nataka nimuishie Mungu au nataka mimi I want to lose my life. Kushindwa kufanya huo uamuzi ndio ambako kumepelekea binadamu wengi sana wanastruggle kwenye umaskini na kwenye shida na maisha ya dhiki sana. Yote hiyo ni kwa sababu wanataka wako mguu upande, wametanua msamba. Unajua ukiamua kuishi kwa kushika vitu vyote kwa wakati mmoja, yani maana yake Mungu unamtaka na maisha yako mwenyewe binafsi ni kuwapendeza wanadamu unataka. Utanipa mfano, niambia hey Robert, yeye mbona Yesu yeye aliishi akiwapendeza wanadamu na Mungu? Well, kuna tofauti kubwa sana unajua. Kinachokufanya wewe uwapendeze wanadamu ni pale unapokuwa unampenda Mungu. Unapokuwa na msimamo katika Mungu, unapotembea katika njia ya haki, automatically Mungu anakupa kibali kwa watu. Yesu hakuishi maisha ya kuwapendeza wanadamu, lakini ule uchaji wa Mungu wa Yesu ndio uliowafanya watu wapendezwe na maisha ya Yesu. You have to understand the difference. Kuna tofauti kati ya mtu kujimwambafai na kuishi duniani kutaka sifa kwa watu wengine, sawa, na mtu kuishi maisha ya kumcha Mungu mpaka watu wengine wakampenda na kumkubali. This is quite different and don't mix the two. Sawa, usivichanganye kabisa vitu hivyo viwili. Kuishi kuwapendeza wanadamu na kuishi kwa kumpendeza Mungu, afu Mungu anakupa favor au kibali cha watu kukupenda wewe, is quite two things different ambavyo havifanani kabisa. Kwa hiyo Yusufu tunaona katika mahitimisho, unajua Biblia inatuambia inasema tuwatazame hawa watu wawili, mwisho wao ulikuwaje? Angalieni sana, Biblia inatuambia hivi, waangalieni sana hawa wanaowaongoza, mutazame vema na kujifunza kwenye mwisho wao. Yaani wana conclude vipi maisha yao? How do you end up? Twende pole pole tuwatazame. Yusufu alikufa katika uongozi. Yusufu mpaka anapatwa na umauti wake, he was still a leader katika nchi ile ya Misri. Yusufu amekufa akiwa kiongozi katika nchi ya Misri. Lakini twende kwa Samsoni. Samsoni yeye alikufa akiwa na minyororo na pingu mikononi. Kwa hiyo unaweza ukaona hiki kitu cha kipekee kabisa na cha ajabu kwamba Samson regardless ya kwamba watu walimjua na kumuona kwamba he was a very powerful man, lakini Samson alikufa na minyororo mikononi, alikufa amefungwa, alikufa mfungwa Samson. Tena sio hilo tu, Samson alikufa hata macho hana. He never had a vision. Vision zake zote walizing'oa wakazitupa huko. Kwa hiyo kuwa na kutaka sisi tuonekane very powerful men kwa kutaka kwa kuwaonyesha wanadamu, nafikiri huwa kuna mwisho mbaya sana. Na ndio maana unaona leo hii viongozi wengi wa mataifa mbalimbali ambao inawezekana kabisa katika maisha yao waliwahi kufanya vitu vyema, wengi waliishia ICC. Yaani viongozi wengi katika nchi mbalimbali duniani ambao waliwahi kuwa na sifa njema kwenye mataifa yao, labda ya kiutendaji, labda waliletea heshima kubwa mataifa yao, majority of them walifia magerezani, walikufa wakiwa kwenye ukimbizi. Mfano mzuri mwangalie Idi Amin Dada. Idi Amin Dada alikuwa ni dikteta katika nchi ile ya Uganda. Lakini angalia mwisho wa Idi Amin. Idi Amin mwisho wake uliishaje? Kaishia ukimbizini. Mpaka anakufa Idi Amin hakuwahi kukaa kwenye nchi ya Uganda. Ameishi maisha ya ukimbizi for the rest of his life. Ukimbizini. Sasa mtu yeyote yule aliye mwema, aliyelitumikia kusudi la Mungu vema, mchaji wa Mungu, maisha yako hayawezi kuishia kwenye ukimbizi. Hayawezi kuishia wewe kufungwa ICC. Hayawezi kuishia kwenye mahakama za kimataifa unahukumiwa na kushtakiwa kwenye mambo mengi. This is not a honor. This is not an honor for a leader, for either national leader or for a church leader or whatever. Tunataka tuhitimishe. Leo hii tunaona wachungaji wengi wa kiroho na viongozi wengi wa kiimani hawataki kuondoka kwenye madaraka, wanataka wafie madarakani. This is not right. Well, this is not godly. It's not godly. This is demonic kabisa. Unaona Samsoni anahitimisha maisha yake akiwa hana macho, anahitimisha maisha yake akiwa hana nguvu walizomdhania wengi kuwa anazo, akiwa amepoteza heshima yake yote sana kwa sababu ya namna ambavyo Samsoni alinaswa kupitia utupu wa mwanamke. Walimnasa Samsoni kupitia sex. Na akaonyesha udhaifu akaingia. Na yumkini Yusufu na yeye angekuwa mdhaifu kwenye sex, basi wangemkamata kupitia sex hiyo hiyo. Na viongozi wengi sana udhaifu wao mkubwa sana ni hapo Pale tu wanasema napotaka mimi ni hapo tu, napotaka mimi ni hapo tu, napotaka mimi ni hapo tu, mala mala kamula. Wangoni hao. Anyway, hivi ni kusema basi kumbe character ina uwezo kulinda mamlaka ya mtu. Unapokuwa na tabia njema, tabia inakusaidia kulinda uongozi wako. Tabia inakusaidia kulinda uongozi wako. Tumeona leo hii viongozi wengi sana kwenye kizazi chetu hiki wana compromise. Yeah? Yani wana compromise. Anatamka leo neno, lakini kesho neno lile lile ambalo alitamka yeye siku ya jana analikataa. Anasema kitu leo na kesho anakikataa yeye mwenyewe. So hii ni changamoto kubwa sana ya uongozi katika kizazi chetu hiki ambayo tunayo, and it's really scaring, very very scaring, kwa sababu we don't know what kind of legacy wanaiacha kwetu sisi, wanatufundisha nini in the future, tuje kuwa viongozi wa namna gani kupitia wao. Kwa hiyo tunaona character inaweza kulinda tabia ya mtu na kuimarisha maono yake pia. Lakini viongozi wengi hushindwa kujua kuwa hawahitaji kuwa wababe au kuwa wakorofi au kuwa wakali wenye jazba na maneno yaliyojaa kebehi na vitisho kuwafanya watu wawaogope, bali wanahitaji kufanya character management. Kufanya character management, kuzimudu tabia zao. Kwa nini? Kwa sababu tabia ndio kitu pekee kinachoweza kumwangusha mtu, au tabia ndio kitu pekee kinachoweza kumfanya mtu kuwa imara au kuwa bora zaidi. Tunapotengeneza mazingira ya watu kutuhofu badala ya kutupenda, tunatia doa mwisho wetu, tunatia doa tamati yetu. Maana maandiko hutuagiza kuutazama mwisho wa watu wanaotuongoza na sio mwanzo wao. Kwa hiyo hivi basi kuna haja kuwaelimisha wanawake wengi wenye kizazi chetu hiki wanaojua kuwa mtu sio muonekano. Wajue kwamba mtu, unapotafuta mwanaume usiangalie muonekano wake, kwa sababu si wanaume wengi sana wenye good appearances ambao they are the best for you. It's not. Wengine wao ni kondoo waliovaa ni mbwa mwitu waliovaa ngozi ya kondoo. Akisha kuoa atakurarua vibaya sana, utabaki unalia peke yako. Lakini mtu si muonekano alionao. Lazima ili mlijue kina mama wengi na kulizingatia, na wananchi wote pia mjue, hatuchagui mtu kwa muonekano alionao, tunachagua mtu kwa ile tabia iliyomo ndani yake. Lakini pia mtu sio wingi wa maneno. Sawa, tuna watu ambao ni mahodari sana kama wanasiasa kwenye kuongea, hawakaukiwi maneno. Maneno mengi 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 mno, lakini mwisho wa siku ni sifuri. Wanaongea vitu vingi, wanaahidi mambo mengi ambayo hawayatekelezi. Lakini pia tunaona mtu sio kuwa na uhodari wa kulitaja jina la Mungu kwenye maongezi yake. Unaona watu wengi sasa hivi kizazi chetu hiki cha karne ya 21, watu wameshagundua kwamba ukitaka kuwawini watu wewe watajie Mungu. Kwa hiyo sasa hivi wanasiasa karibu wote wewe ni kila kitu Mungu baba, Mungu jamani, huyu Mungu huyu. Kila jamani Mungu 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 Mungu. Yaani Mungu ndio limekuwa neno kubwa kweli kweli kwenye midomo ya wanasiasa, hasa inapofikia majira ya wao kutaka kupewa kura. Basi Mungu ndio neno kubwa sana wanalitumia ili tuwaone kwa wao ni wacha Mungu, lakini baada tu ya kuwapa uongozi. So unapokuwa sio mtu mwenye tabia njema, ni wazi maono yako yatakuwa ni takataka tu mbele za Mungu, sababu tabia huyalinda maono ya mtu. Lakini pia mtu wa tabia za hovyo anaweza kufanikiwa kupata kibali kwa watu kama watu hao basi ni wale wasio na elimu, wasio na uwezo wa kujua mambo kwenye maisha. Unaelewa? Watu ambao hawana uwezo, watu ambao wako duni, IQ zao ziko chini, ndio ambao wanaweza ku grow very fond of this kind of people. Na tunamsoma Samsoni akiwa mtu mwenye mbavu, sawa, muscular man, na uwezo mkubwa kimwili, lakini akawa dhaifu mkubwa sana kwenye tabia. Hivyo Wafilisti walimkamata kama panzi kwa ulaghai wa utupu wa mwanamke. Lakini tunamwona Yusufu licha ya kuonekana kwake dhaifu, lakini alizishinda tamaa na majaribu ya mke wa Potifa, na hatimaye ushindi huu unakuja kumletea heshima kubwa sana maishani mwake. Ni vyema sana sisi wote kuelewa kuwa tabia ndiyo kitu pekee kinapaswa kuwa kielelezo cha ubora wa mtu na sio mamlaka au chochote.
Watu wengi, wanawake wengi leo hii watakubaliana nami kuwa msingi wa mwanaume bora sio ukorofi wake, bali ni tabia yake njema. Huu ndio ulinzi na sifa ya kiongozi yoyote yule aliye bora. Ndugu zangu, mabibi na mabwana, the 30 minutes ambao nimezungumza juu ya tabia na maongozi na nguvu, tabia na nguvu ndio somo ambalo nilikuwa nazungumza mahali hapa. Niwaombe tu kwamba ndugu zangu tuzingatie kuzicontrol na kuzidhibiti tabia zetu, kwa sababu ndio hasa zinazotuportray sisi kuwa viongozi bora au kuwa fake. Mpaka wakati mwingine, naomba nikutakie siku njema.